Watoto wetu wakati wamemaliza masomo
after finishing their school, they cannot secure any job because there's a disconnect with what you talk when you wanted that job.
hawawezi wakapokea kazi lolote, kwa maana kuna ile kitu tumetufanya tuko separate kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I don't know whether someone is getting me.
Sijui kama mtu ananisikiza.
Because I don't want to make noise here.
Sitaki kupiga kelele hapa.
I want to tell you that you should be someone who is keeping his vow.
Nataka kuambia wewe ni mtu kuweka agano lake,
Because the one who is bringing this message, his name is Hosanna.
kwa maana yule analeta ujumbe hii, yule jina lake ni Hosana, jina lake ni Yahweh.
His name is Yahweh. The Bible talks about him that he's not a man to change his mind.
Biblia inazungumza juu yake, si mwanaume atabadilisha neno lake.
When he speaks, he's going to bless a woman.
Tena atabariki mama,
When he speaks, he's going to bless a man.
akisema atabariki baba,
Whether your community are rising against you, he always stands against his word.
hata kama wakoo wako wanainuka juu yako, atasimama nyuma kinyume cha neno lako.
Someone is not getting me.
Mtu hanisikizi,
I'm talking to you.
nazungumza na wewe
But once you are ready,
wakati
once you are ready, Amina, once you are ready to keep your promise, that if you say this, whether there's fire, whether there's water, whether there's a gun, you are ready to keep your words.
kama uko tayari ukaweka agano, ukisema hii, hata kama kuna moto, hata kama kuna maji, hata kama kuna bunduki, uko tayari kuweka agano, mtu ataweka agano lake.
God will keep his words. The reason why at times we cannot reach our things
Kuna wakati hatuwezi fika lengo letu, kwa maana hatuko tayari
is because we are not ready to keep our promise.
tuweka ile agano tuliweka.
Do you know this thing that happened to Jephthah?
Unajua kwa nini ili kitu kilifanyika kwa Jefta?
Imagine you ask God
Kumbuka ule uliza Mungu,
that if you go with me in the battlefield
ukienda nami kwa kiwanja cha vita,
and I come as a victor,
nikirudi kama mimi mshindi,
the first person that I'll receive on my gate.
yule nitakutana ya kwanza nikirudi.
You know, this man had, maybe he had his workers.
Saa zingine alikuwa na wafanyikazi wake,
And in the back of his mind,
wakati alikuwa nyuma ya mafikiri yake,
maybe he was thinking that maybe his dog would come to receive him.
saa zingine alikuwa anafikiria mbwa wake ndiye atakuja mbele yake.
Maybe he was thinking that his workers would receive him.
Saa zingine alikuwa anafikiria wafanyikazi wake watakuja
Then the unfortunate happens.
kwa ghafla.
Amina. The only daughter
Msichana wake wa kipekee ndiye amekuja kumpokea.
has come to receive him. When he's playing guitar,
Wakati alikuwa anacheza ile, alikuwa anacheza gita yake,
he's singing to his dad.
anaimbia baba yake,
He's singing to his dad.
anaimbia baba yake.
Amina.
Amena.
He's saying, "Father, Father, you are in the battlefield.
Anasema, baba, baba, ulikuwa vitani,
You've come back when you're a victor."
umekuja kama wewe ni mshindi.
This child, this lady didn't know
Huyu msichana hakuwa anajua
what was going in the mind of his father.
ile kitu ilikuwa kwa kichwa cha baba yake.
The Bible says that Jephthah removed his clothes
Biblia inasema Jefta akavua mavazi yake akairarua, kwa maana alikuwa kwa uchungu.
and he tore them because he was in pain. That the only thing that he had.
Ile ilikuwa nayo ya kipekee.
Is there anyone here today?
Kuna mtu hapa leo
If God has said that you give whatever you have,
amesema atapokea kwa kila
you can do it without a blink.
anaweza akafanya bila kunung'unika.
Amina.
Amina.
Is there anyone here?
Kuna mtu hapa,
When God has said
kama mtu amenena,
that maybe you have a pikipiki
saa zingine uko na pikipiki,
and God speaks about it, He's saying, "Go and sell your pikipiki
Mungu akanena juu yake, akasema enda ukauze pikipiki yako,
and bring that here in church."
akalete mali pesa hapa kanisani.
Or you are praying for a job.
Saa zingine ulikuwa unaombea kazi.